Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tito Media. Ukiangalia hapa ni Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, DRC. Naitwa Rashidi Lusambo Brino, mpenzi mtazamaji, na leo nataka nikupe fursa kidogo tu kuonesha hali halisi ya tukio ambalo lilitokea siku za nyuma. Tariki ngapi pale pro?
18 mwezi wa 11.
Ilikuwa ni tariki 18 mwezi wa 11, yani kuamkia tariki 18 vile, kama 17 ilikuwa kuamkia tariki 18 ni asubuhi asubuhi hivi. Hali kama ndio, angalia gisi mtoni ulivyo, ni kamtoni kadogo sana. Hivyo ndio mitoni ya Fizi inavyokuaga. Unaweza kuona kamtoni kadogo sana, ila wakati wa mvua, wakati wa masika ikafanya maajabu. Kwa hiyo mto Mkemake ndio chanzo. Ukiangalia mazingira kama alivyo. Yes, hapa ni nyumba pale kuna watu. Sasa hivi naelekea kujenga jenga tu. Mkono wa kulia pia kulikuwa kuna baa huku. Kitoka kuna vua kulikuwa kuna baa pia. Ukiangalia hata hapa chini hapa utacheza na kamera za Tito Media TV pia. Watapata nafasi ya kukuonesha namna gani huku chini mto Mkemake ulivyoathiri sehemu nyingi na kuharibu vitu vingi. Kuna watu walikuwa na maduka waliomba, kuna watu walikuwa na mabaa. Ukiangalia kuna kule pia bro, utawapeleka kule wapate kuona gisi gani watu wanaanza kujenga jenga upya tena. Yaani vitu vilibomoka, nyumba zilibomoka, watu walipoteza vitu, na hali halisi ukiangalia ndivyo ilivyo. Basi nitakupa nafasi pia ya kutafuta wahanga ambao waliingiliwa na maji ndani wakakwepa kidogo. Kuna wale ambao nyumba zilipata nafasi ya kubomoka, na kuna wengine maji yaliwavamia tu wakapona, na siku zinakwenda. Sasa kuna mambo mengi ikiwa tukiwa kwenye hali kama na hii, mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, kuna vile vitu ambavyo tunasema kwamba labda kuna watu wa serikali walikuja kuwaona ili kuambia chochote kile angalao. Hivyo endelea kuifuata Tito Media TV ili huo unakuwa unapata habari za uhakika. Ilikuwa vipi na wakaaji wa hapa wanaishi vipi kupitia ya mazingira. Basi kuwa sambamba na sisi, tutakutembeza sehemu mbalimbali ili upate kuona ni namna gani mtoni. Ukiangalia muonekano wa mtoni, maji madogo sana, ila ukiangalia maajabu yake yanakuwa makubwa sana. Hivyo wakati wa mvua na watu ambao wako pembezoni au mtoni wanakuwa wanaishi na hali ya wasiwasi, wanakuwa wanaishi na hali ya wasiwasi sana. Kwa wewe mtazamaji wetu, unaweza comment, unaweza ukatoa maoni kupitia comment yako, na comment chini pale, una comment, tutasoma na tutafanya vile ambavyo wewe unavyopenda. Basi nitamwachia Mkude Simba upande wa pili kule, kwa sababu mimi niko sema tukio ambako maji yaliharibu sana kama unavyoangalia. Tusiongeongee tu, pia pata nafasi ya kuona. Hivyo nitamwachia upande wa pili kule, utakutana na Mkude Simba ambaye alipata nafasi ya kufanya interview na wahanga ambao walikumbwa na mafuriko kupitia mto Mkemake. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino Mareshar, niko na Mkude Simba pia nyuma kamera kule tuko na Sap King. Hivyo endelea kufuata Tito Media TV for us ili upate kupata habari kamili ambazo zinatukuta huku tarafani Fizi jijini Baraka, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Mareshar hapa.
Asante kabisa mwenzangu Marshare kwa kunipa na fursa kama na hii. Acha tu nikuambie karibu mpendwa mtazamaji, na tuko kwenye kabisa baadhi ya wahanga wa kijiji hichi cha Baraka, hususan kabisa kwenye nafasi ya Mkemaki, nafasi ambayo watu walifanyiwa kabisa maajali ama vitu vya maji na kuonesha kabisa baadhi ya vitu vya samani kubebwa na maji haya ya Mkemaki. Basi labda mama, ungetumia na fursa ya kutuambia hata jina.
Mimi naitwa Machozi Sarifu,
Ndio, uko mahali fasi gani?
niko makampanye hapa karibu ya Mkemake.
Labda unaweza tuambia kabisa ama unaweza waambia watu wa Tito Media ama wapenzi wasikilizaji wa Tito Media kufuatana na hali iliyotamba hapa kwenye mtoni wa Mkemaki. Ilikuwa vipi? Unaweza tupatie hata story kidogo?
Mtoni ilitomboka sana hadi ikafanya mafuriko kubwa sana, watu wakaangamia, manyumba ikabomoka, vitu vikabebewa, hadi hivi watu wiko hewani kabisa, watu wanakimbia, manyumba inabomoka, njoo hii yote inabomoka na ingine iko mnania kubomoka, mabrike yote ya chini na roana na maji kabisa, hatuna hata mwaye hivi, tunahangaika sana.
Na labda unaweza kuwa na miaka gani ama miaka ngapi umeshakuwa hapa na umeona mafuriko kama na hii?
Hivi ni mwaka wa tatu hapa mumacho yangu niko naona Mkemake yuko anafanya maneno kama na hii, kuharibisha vitu, manyumba, Vyombo vya manyumba vya mingi sana.
Na wewe kama wewe kabisa hadi Mkemaki unazidi kufanya majanga kama na hiyo na ukingali hapa. Ha, vitu kama na hivyo umechukulia vipi?
Mimi sitoki hapa juu nakosa mwaye, sina makuta ya kupanga na ndio maana niko hapa. Nakosa uwezo, sina ile uwezo ya kwenda kupanga. Kwa leo nyumba inaweza nibomokea hapa juu yote inaroana chini, naweza hangaika sana.
Ndio. Na kama ujumbe gani unaweza pelekea serikali?
Tunaomba serikali tusaidie tu, sisi tunateswa sana, tunahangaika sana, hatuna hata vyombo, hatuna nini, hatuna nini, vitu vyote viliendaka na mai.
Na unaweza waambia watu nini wanaotufuata kwenye Tito Media kwa mida kama na hii?
Naweza waambia watusaidie kumawazo kupitia wakuu wa serikali wenyewe wiko mbele, wazidi kutusaidia tu.
Na labda mtuambie hapo mwanzo ulituambia kama nyumba yako hivi imeisha roana hapo chini. Chini sana. Je, unaweza kuchagua nini kati ya kufa na kuishi?
Naweza chagua kuishi.
Asante pendwa mtazamaji wa Tito Media na kutuambazia kabisa ama na kukokotea wahanga baadhi ya watu wenye wanaishi kido ama pembeni na mto Mkemaki. Mama tunabiola
Mwavyoe mwavyoe.
ndio unabo chivo china la beni.
Nichobo chibwan lebinge Verina Luiza.
Asante sana. Basi mango natubwela mango mobile hano aongana Nkemaki bitu bya bile bile mpaka webini.
Betu twalatile bya etilolo yelo bino tomona moyo wanja yetana mo etana manga manjanja mo anjikolo akisha muyetana mbula yolo ambuli loa loke lwa shitombo asasa. Loke lwa chule o uyola ano ato eke yani maingetile machumba machumba mama ngokwelao ao bibyo betu bamwetino munle binge bino bino motenda yanja bakaima mwana wane mienda yane masahani machongo byanjo byose liyola na ulana bimolana na make ni omba na shikala nile mtu binu binile yana nino shiete nsaidizi nalo mona moni bimolana na bitu byana mango oyo bitu byana haya nose twasenene betu batu bo batu binu bitula bino shile na makao nile binu bimulwe tine yano eno miende nile na enile na yiyose eno binu makai mwana tamu uyo masomo jui osalunge makai mose makile sakosho ya makai yaki nde twangai anose twangai atole ale ale onga nanke makita tukyoto oya mwenu mbukabala tole anu binu inose ato eki mnumba make male manga malo uingela bikaka bengela numba na makimose mana abito byose ndi bitwangai abibyo batokwatelechi batusaidie bola basobile batu bitwasangwa naye bose bwakile bono buli bwabuyikola longe bwaya bichubwa ta oli na masani na bi e byose tole batu binu nose batokwatelechi nose batokwatelechi tabatole elele.
Naobe ete washi ete mia ainge washi washi ishi ano ongana lono lokilwa lwa Nkemaki.
Ine shabele naisheo nikyoba wane mpangai natule na panga ishicho pangano nini chomona ano ajabu ale anu binu nose ibi nalo yelwa binu wane mu awa kwanza onu binu nini itangalwa kumbi biluko eta binu namona hata mwatu anini yana nala mboshena ni yane anga to achi lakini shile na nganu yana shile.
Taola taemwe tengo ya serikali ama bangi batu bachulolo la benu muichanga tena motelecho.
Tato na lolo atana omuosi ole tole binu nose tatu kinge balomanya nge tabalomanya tato na lolo tole anu binu bimutolwete anu tulingana binu bitole nose.
Na kama ikambobe nilo na ili la batu ino ichanga mtu changa mano mango.
Betu tonaila nose batokwateleche mwatelecho nose otole nao nose twa wana njala na bana bibya kile bito tomona mwatelecho nose otwahitaji tokwatelechibo bi byose bile na makaima bana na mienda ya bana na yetu na byanjo bilala tato ete na mashuka na binge byose byakile batokwateleche.
Na laba obona bwela omuntu bwela nibona banafunzi ba masomo bino ba katikizwa masomo iza baendelea.
Taba katikizwa bamasoma mele li osamale makai bile bibi babe mwande ele obyose byakile tatu ikinge twande chale nange toshi elale betu baba mu bana balwe wa makai inomo binu shi ikinge nwande chale mbaka makai mose mama na wane mose makile. Shi ikinge nwande chale mwana ale binu no sale te wa shikutolwa masomo me masomo tamana kutolwa mamosomo lakini mwana tamu oya lumbaka makai makile.
Na tenda nashukuru tashukuru bemanga.
Nashukuru nonge nashukuru ule miungwa.
Asap Kinge hapo ndo nimekomea kabisa, naweza angazia kwenye upande wake kaka Marshare ndo atatuangazia mengi zaidi.
Asante sana Kude Simba.
Nimekuelewa ndugu yangu. Unajua kila jambo linatokea kawaida yake, hakuna mwanadamu anapaswa kuzuia maji, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ilipangwa itokee vile limefanyika, na hatujui kama hilo jambo linajitokeza kila wakati, aidha ina miaka, ina masiku. Mkono wa kulia pia nikiangalia kuna nyumba, kuna watu walikuwa wanaishi hapa, ni njia ambayo Marechal anazoea kupita muda by muda, ila sasa hivi angalia sio nyumba tena, inakuwa ni kinyumba. Watu wametoka hapa makazi yao, wamekimbizwa na maji, wameenda kujihifadhi sehemu nyingine. Hivyo nitakupa nafasi pia baada ya kumalizana kule na Mkude Simba, imerudi upande wa Marechal pia tupate nafasi ya kuongea 2 1 3 4 5 hivi kumalizia, tujue suluhisho ikoje. Je, viongozi wa serikali washafika kuwatembelea wahanga wa mafuriko? Na baada ya nyumba kubomoka ni kitu gani ambacho waishafaliwa na viongozi wa serikali hasa wakati wa kampani ambao tuko ndani? Kwa majina tanzia hapa, ongea tu mama, kwa majina.
Naitwa kwa jina Damari, lakini mimi nasema neno ya kwanza, mtusaidie. Manyumba ilienda, maji iliua watu na manyumba ilipomoka, manyumba inaenda, manjanja natoka. Antuka serikali itusaidie kabisa, itusaidie. Tunateseka, watoto iko alala nje, manake watusaidie kabisa.
Na ni mara ngapi unashuhudia tukio kama hili?
Ndo mara tatu tukio natokea la hili maji.
Huwa mara mingi ikitaka kutokea inapita miaka mingapi ili tokee tukio?
Inaweza pitisha hata miaka 2 3 kisha natokea hiyo tukio. Hata 5 nafikisha, lakini nakia tokea tu hivyo tu.
Na toka mara ya kwanza Mkemake Ujai, mara pili, mara tatu, ni ipi ambayo ilisarisha sana, ipi ilionekana kali kuliko siku zingine zote?
Hii inaweza kuwa ni mara pili wala mara tatu inafanya hiyo tukio.
Yaani iliyopita miaka ile ni bora
Hii ndio hatari.
hii ndio hatari kuliko.
Hii ndo hatari, hii ni hatari sana manake leta tusaidie tuja tulishateseka na watoto sana. Leta itusaidie.
Kuna watu wanalia kupoteza vitu, walipoteza wenye maduka walipoteza, wengine vitu vingi vingi tu. Wewe ulipoteza nini?
Hapa kuko watu walipoteza maduka, kuko watu walipoteza fasi walikuwa wanauzishia kinywaji, kuko watu wanapoteza manyumba inaenda na maji, hata na watoto walienda. Maana tunalomba leta itusaidie sana.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, kwa kumaliza malizia, hili sio jambo la serikali kulaumiwa, aidha raia kulaumiwa, na huwezi kumlaumu Mungu. Ina maana hivyo unakufuru, kwa sababu hata kwenye zile amri kumi anasema usilitaje jina la Mungu wako bure. Kikubwa ilitokea, hatuwezi kubadili hiyo ratiba, acha twende upande wa pili huko pia tuongee naye, kwa sababu ni moja kati ya wahanga ambao walikumbwa na mafuriko. Huyu ndo mama ambaye alikuwa anamiliki hapa ambako Marechal anasimama, ila kupitia maji ya mvua ilimkimbiza makazi na akahama. Inaonekana kama ni mkimbizi hivi, na yupo kwao, yuko nchini kwake, ni Mkongomani Mbembe, anaishi kwao, ila sasa hivi ni kama mkimbizi, hana makazi, ana watoto, ana familia, sijui anaishi vipi baada ya nyumba kubomoka, wapi, sijui mambo mengi tu, kwa sababu unaona mazingira ndio yalivyo hivi, yani nyumba ilikuwa kama hivi, ila maji ya karibu. Labda kwa historia fupi nitapa nafasi pia naye aongeongee, ili Mkude Simba kule nisubiri tuje kumalizia malizia, tutamatishe kipindi chetu kupitia TV Mama Tito Media TV yetu. Kwa majina Washimangolo wa ule mnyai.
Kwa majina naitiwa Mapenzi Kashindi. Mie ndo mkaji wa hapa hivi. Hivi tuko kubajerani, nyumba ilienda na mke make. Na sisi tunaomba serikali itusaidie manjanja, vitu vyote viliendaka na watoto pia wote.
Ya, serikali ina mambo mengi ya kufanya. Tukiangalia sasa hivi tuko kwenye wakati wa uchaguzi, hivyo kila kiongozi, kila mmoja mfanya siasa anakuwa yuko busy sana na masuala ya siasa, ili pale watakapofikia kukusikiliza wapate msaada. Siku zingine za nyuma utaishi vipi ama unaishi vipi baada ya wewe nyumba kubomokea? Unapanga au umeomba hifadhi kwa mjomba pale?
Nimepanga kwa jirani.
Kupanga kuna kupanga kwa kulipa kodi na kupanga kwa kupewa hifadhi. Wewe unalipa kodi au unapewa hifadhi?
Nimepewa hifadhi.
Una watoto wangapi?
Ndio. Watatu.
Wanasoma?
Ndio.
Na tulisikia kwamba kuna baadhi ya uniforme za watoto ziliendaga, labda kuna Msamaria ambaye anayefuata Tito Media TV anaweza akakumbuka akakujali kuona namna gani ambayo maji yaliharibu vitu ndani, kwa sababu ilikuwa kama vile surprise itokeza ghafla tu, mlikuwa mjui. Kama masaa 9 hivi usiku, saa 4 sijui.
Ilikuwa saa 4 ya usiku, vitu vyote viliendaka na uniforme ya watoto vyote. Manake tuko naishi Mungu kupenda tu.
Asante sana watazamaji wa Tito Media TV. Changamoto ambazo raia ambao wanaishi jijini Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC, unazijua, unazielewa, utazifahamu kupitia Tito Media TV. Bila shaka, labda ungetaka serikali aidha mtu mwenye kuwa na roho mwema Mkristo she ambaye anakutazama kupitia Tito Media TV akufanyie nini? Aidha akusaidie nini, ama unaweza kuwa na lipi la kumwambia kuhusu hali ambayo ilikukuta watoto wanasoma mwaka hujafika mwisho, uniform inaenda charge please ya charge.
Serikali tusaidie uniforme ya batoto, masani ilienda na manjanja pia watusaidie, atuyue betu afanya hivi.
Ina maana hivyo watoto wasomi?
Ndio hawasomi.
Kisa Ina maana walimu hawakujua kwamba mafuriko alibeba uniform?
maisha kuna. Hatuyua kama waliua.
Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo tunapitia mpenzi mtazamaji. Ulikuwa nami Rashid Lusambo Bruno Mareshal mbele ya kamera za Tito Media TV. Ngoja tukutane na Mkude Simba twende kutamatisha kipindi chetu tukifikishe mwisho. Hizo ndio changamoto. Basi wewe kama ni mngwana mwenye kuwa na roho ya dhamiri, wewe kama ni mkongomani ambaye uliishi Kongo, unaielewa Baraka, sasa hivi unakuwa mtu wa diaspora, kama wewe ni mbunge, rais, waziri, unaweza kuwa na angalau chochote kile cha kusaidia wahanga ambao walikumbwa na mafuriko kupitia Tito Media TV for Rise. Uko huru, milango iko wazi. Tunapokea vitu mbalimbali kutoka nje na ndani na vinafika kwa wahusika. Hivyo tukipokea chochote kile cha kusaidia wahanga wa mafuriko, pia tutapata nafasi ya kufanya nao interview, nao pia wapate kushukuru kwa kile kidogo ambacho wewe mwenye kuwa na roho nzuri ya upendo utawatumia. Hivyo nyuma ya kamera nilikuwa na Sap King, alikuwa mimi Rashid Lusambo Brin pamoja na Mkude Simba. Pamoja sana, usikose kutufollow, kutembelea platform zetu zote ziliandika Tito Media TV, utatupata. Bye.